Kuikataza nafsi na matamanio. Matamanio ya nafsi siku zote yanataka raha, lakini wewe ukaipuzisha ile nafsi kwenye yale mambo yanayoyataka, ukayapeleka kwenye ulimwengu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuamrisha kuswali, basi wewe unaswali. Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tuwe tunamtaja yeye kila wakati, ukawa wewe unamtaja. Basi nafsi hiyo inaitwa ni nafsi mutmainna, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafsi hiyo siku akija yule malakul mauti, wanaiambia nafsi hiyo, ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi iliyotulia kwenye ibada za Mwenyezi Mungu, irji'i, rudi, ila rabbiki, kwa Mola wako, radhiyatan mardhiya, hali ya kuridhia, hali ya kuridhiwa. Fadkhuli fi ibadi, basi ingia katika kundi la waja wangu, wadkhuli jannati, na ingia katika pepo yangu. Hiyo ndio nafsi almutmainna. Chukua mizani hiyo ujiangalie wewe, je, uko vipi? Adhana ikiadhiniwa moyo wako unashughulika na kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu? Je, wewe kwa siku unaisoma Qur'ani? Ama kwa siku wewe huwezi kupitwa na gazeti? Je, wewe masikio yako unapenda kusikiliza mawaidha? Ama je, wewe masikio yako hayawezi kupitwa na taarifa ya habari, usikie taarifa za habari za Kenya na siasa? Je, wewe macho yako yanaangalia Qur'ani? Yanawaangalia wanazuoni wanaokupa maneno mazuri? Au wewe macho yako unataka kuangalia mipira na TV na masinema na? Ayuha nnas, enyi watu, kunu atibaa ala anfusikum, kuweni ni matabibu, kuweni ni madaktari juu ya kuzitibu nafsi zenu. Utazitibu vipi hizi nafsi? Biljui, kwa njaa, yani saum. Biljui, kwa njaa, bimaana ya saum, wal atashi, na kwa kiu. Zitibu zinafsi, zitibiwe nafsi kwa njaa na kwa kiu, kwa sababu nafsi ni kitu ambacho ni dhaifu, kama tulivyopigiwa mfano na Alimamu Busiri jana, Sheikh juzi akatusomea ubeti. Nafsi ni kama mtoto mdogo, ukimzoezesha kunyonya basi ataota meno hali ya kuwa bado yuwanyonya. Atakuwa anasimama yuwatembea, lakini akimaliza kule nafsi amwambia nenda kanyonya, akija anataka kumvua nguo mama anyonyeziwa, kwa sababu umemtendekeza na umemhaluakeza. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, nawiru qulubakum, zitieni nuru nyoyo zenu, bilju'in, kwa njaa, yani saum. Wajahidu anfusakum, na zipigeni vita nafsi zenu, biljui wal atashi, kwa kiu na kwa njaa. Fa innal ajra, hakika malipo, fi dhalika, katika hilo la kuipiga vita nafsi kwa njaa na kwa kiu, bimaana saum. Fa innal ajra fi dhalika ka ajri almujahid. Mtume asema wa adimu qar'a albaba biljanna, nadumisheni kuugonga mlango wa pepo, biljui, kwa njaa, bimaana kwa saumu. Saumu malipo yake kama alivyosema Mtume, malipo yake ni kama mwenye kupigana jihadi, bali yanazidi. Wa annahu, na kwamba hakuna kingine, laisa min amalin, hakuna katika amali yoyote, ahabu ila Allahi, inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Min ju'in, kuliko njaa, wal atashi, na kiu. Yote bimaana ya kwamba ni saumu. Walan yalija malakuta samai, wala hataingia katika ufalme wa mbingu man, yule ambaye malaa batnuhu, amelijaza tumbo lake, wa faqada halawata alibadati, na akakosa utamu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi hiki cha Ramadhani ni kipindi ambao Mwenyezi Mungu ametokea. Ramadhani ni mwezi wa mavuno, tuvune sisi. Mwenyezi Mungu akasema ayyama maadudat, yani siku chache tu, siku 30 ama 29. Lakini angalia nafsi inavyoshindwa kwa matamanio ya kupenda kula. Wakati watu wakishafungua hapa futari, ndani ya nyumba moja hakukosekani futari 10. Ukihesabu kuna sambusa, kuna kaimati, kuna bajia za kunde, kuna bajia za dengu, kuna pojo, kuna mchuzi, kuna tambi, kuna. Kwa nini watu kwenye tarawehe wasibaki swafu moja ama swafu mbili? Kwa nini? Kwa nini? Ndio maana Mtume akasema nawiru qulubakum, zinawirisheni nyoyo zenu biljui, kwa njaa. Wajahidu anfusakum, na zipigeni vita nafsi zenu biljui, kwa njaa. Lakini mala asafi shadid, ukiyasema hayo kwanza huko ndani ya nyumba, huyo mke mwenyewe hawezi kukubali kwamba chakula kipikwe futari moja. Kuna kuwa na kadha asubuhi, kama watu wala maandazi na mbazi zitakusanywa magharibi. Kama ni mchana watu walikuwa wanakula wali na nyama, zitakusanywa magharibi, na cha usiku zikusanywa magharibi. Futari zaidi. Kwa nini tusiwe wagonjwa? Kwa nini tusiwe na maradhi? Nafsi ni kitu ambacho hakitulii. Qala Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajhahu, anasema al-Imamu Sayyidina Ali, ma ana wa nafsi, sikuwa mimi na nafsi yangu, illa karai ghanam, isipokuwa ni kama yule mchungaji wa nyama hoa au mbuzi na kondoo. Mimi na nafsi yangu, Sayyidina Ali anasema mimi na nafsi yangu ni kama mchungaji wa nyama hoa, mbuzi au kondoo. Kullama dhamma min janibin, kila atakapokuwa yule mchungaji anawakusanya wale kondoo upande mmoja, intasharat min janibin akhar, watatawanyika kwenye upande mwingine. Wewe unawakusanya huku, utawaona wenda kule. Ukiwakusanya kule, utawaona wenda huku. Ukiwakusanya huku, utaona namna hiyo. Sasa Saidina Ali anapiga mfano yeye kwa nafsi yake, na ndiyo kila mwanadamu. Sasa yeye ikiwa amebashiriwa pepo, hali ni hiyo. Je, sisi? Yeye kabashiriwa pepo. Anasema Saidina Ali, man amata nafsahu, basi yoyote mwenye kuiua nafsi yake, ukaiua, iue nafsi yako, yalifu fi kafani rahma, ataifinika kwenye sanda ya rehma. Ukiamua kuiua nafsi yako, basi nafsi yako utaifinika kwenye sanda ya rehma. Na kuiua nafsi ni vipi? Ni kuacha yale matamanio. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man iktasada, yoyote mwenye kutumia kati na kati, aghnahu Allahu, atamtajirisha Mwenyezi Mungu. Wa man badhara, na yoyote mwenye kutumia ovyo ovyo, afqarahu Allahu, atamfanya fakiri Mwenyezi Mungu. Kutumia kati na kati. Kwani ukila mchele wewe na mchuzi wa kima hushibi? Na ukipika mchele na mchuzi wa kima Umesevu shilingi ngapi katika mfuko wako? Na siha yako itakuwa vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletewa na mfalme wa Misri vitu vitatu. Aliletewa daktari, akaletewa na farasi, akaletewa na suria. Suria mwanamke, kijisichana kidogodogo kizurizuri. Aliletewa vitu vitatu Mtume. Aliletewa daktari, tabibu tena hodari kutoka kwa mfalme wa Misri. Alipopewa zawadi zile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Alisema, wewe daktari, rudi huko huko ulikotoka. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, huyu ni daktari atatufaa. Sema, sisi hatuna haja na daktari, sisi hatuna haja na daktari. Kwa hiyo wewe soma shule kwa sababu uende uwe daktari, soma shule wewe kwa sababu ninio. Lakini Mtume mafundisho yake hakuwa na haja ya daktari, na akawaambia masahaba, sisi hatuna haja na daktari. Akasemaje Mtume? Akasema, sisi ni waumini, hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatuli tukashiba. Hatuli mpaka tuwe na njaa. Chakula wewe utakachokula asubuhi mpaka saa 6 bado husikii njaa, alafu saa 6 hiyo imeingia tena watumbukiza vitu ndani ya tumbo. Utakachokula chakula cha mchana kuna na saa 10 upate biting biting barabarani humo. Halafu ikifika na usiku tena walijaza lile tumbo. Nini faida yake? Faida yake ni ugonjwa. Faida yake ni kuwa na maradhi, mara presha, mara sukari, kwa sababu unatia vitu ndani ya tumbo kinyume cha uwezo wake. Sio uwezo wake, tumbo lina kiasi chake cha kula, mwili upate kuwa na nguvu. Anasema Alimamu Ali, yule mwenye kutoiua nafsi yake wakati atakapokufa, wayudfanu fi ardhi, yule mwenye kuiua nafsi yake kwa kukata matamanio, basi ataizika nafsi yake kwenye sanda ya rehma na itazikwa katika ardhi yenye neema, yenye ukarimu. Akaendelea kusema Sayyidina Ali, waman amata qalbahu, na yoyote mwenye kuua moyo wake, ukauua mtu moyo wako, yalifu fi kafani laana, basi mtu huyo atauzika moyo wake kwenye sanda ya maapizo ya laana. Wayudfanu fi ardhi aluquba, na ataizika katika ardhi yenye adhabu, yenye mateso. Na maneno haya Sayyidina Ali aliyosema amechukua katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akayatolea mfano. Mtume anatuambia, la tumitul quluba, musiziue nyoyo, musiziue nyoyo bikathrati taami, kwa wingi wa kula. Musiziue nyoyo kwa wingi wa kula, saa zote kula. Tumependa dunia ya kula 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 kula. Washarabi, na vinywaji. Washarabi, na vinywaji. Utie chai unywe, kuna juisi ya maembe unywe, kuna juisi ya passion unywe. Ukija msikitini kuna juisi ya Altunsa pia unywe. Zote hizo zinaingia katika tumbo moja. Kwa nini usiwe na maradhi? Tujitizame sisi sana, watu wa mjini na watu wa vijijini. Wenye maradhi mengi ni kina nani? Watu wa vijijini, watu wenye maradhi mengi ni kina nani? Tizama watu wa vijijini, tembea vijijini. Qul siru fil ardhi, waambie Muhammad, nendeni tembeeni katika nchi.
Muone watu wa vijijini hawana maradhi mengi, kwa sababu chakula atakachokula ni hicho hicho kimoja tu, na tena akila aweza ale wala asishibe, lakini bado yuwaishi. Na akiamka asubuhi aenda kupiga jembe, piga jembe kabisa, lima vizuri kabisa. Ukimwangalia mkono wake ule umekomaa utafikiri kama chuma cha reli. Lakini njoo kwetu, kila umsikiaye na maradhi makubwa, atakapoingia nyumbani kwenye uharusi ama kwenye starehe, akishapanda hicho kimoja basi ni hicho hicho kimoja tu, basi ndio khalasi huyo, hawezi tena, macho kayafumba. Pengine mwenzake ndo sasa zaanza sasa, yeye ndo kishamaliza, hawezi, pumzi ziko juu juu. Mke bado yeye yuko kwenye ndio yuanza sasa kwenye utamu, wewe umeshashiba futari. Kwa hiyo Mtume asema la tumitu alquluba, musiziue nyoyo zenu, bikathrati taami, kwa wingi wa kula. Fa innal qalba, hakika moyo, yamutu, unakufa, kazar'i, kama vile mmea, idha kathura alayhi almau, utakapokuwa maji yake ni mingi. Ukipandikiza mmea unatakiwa ule mmea utie maji, lakini maji yakizidi ule mmea unakufa kwa sababu haupati hewa. Na mwanadamu ndani ya tumbo kuna msongamano, lazima kupatikane ile hewa ya kuingiza na kutoa, na kuna ile nyonga au nyongo. Ile nyongo ile, wakati mtu anapokula ile nyongo Mwenyezi Mungu alivyoiumba katika maumbile inakuwa inatema ile sumu yake kwa minajili ya kile chakula. Sasa chakula ni kingi, halafu ule maumbile ya ile nyongo Mwenyezi Mungu alivyoiumba iteme kiasi fulani ambayo bado haitoshi kuyayusha kile chakula. Chakula kiko kingi. Kwa hiyo tunajiumiza sisi wenyewe, hatufuati maamrisho ya Bwana Mtume. Tumeendekeza nafsi, nafsi zetu tumezitendekeza na tukazihaluakeza mpaka sasa tumekuwa ni watu wenye maradhi. Qala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, nikimalizia, Abu Bakr as-Siddiq anasemaje? Anasema ma shabi'tu mundhu aslamtu, sijawahi kushiba. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu anasema maneno haya, ma shabi'tu, sijawahi kushiba, mundhu aslamtu, kutoka niliposlimu. Tangu aslimu Sayyidina Abu Bakar hajawahi kushiba yeye. Liajida halawata ibadata rabbi, ili nipate utamu wa kumwabudu Mola wangu, nipate nishati. Lakini ukila ukishiba, wewe ukilala, hata lile gogo pia linatikisika. Ukilitikisa lile linatikisika. Lakini wewe kulala, ukishalala ndo umelala, umeshiba, tumbo limejaa. Si ajabu hata mama watoto akikwambia bana, mimi sasa hivi bana niko katika hali fulani, hebu mke wangu bana, hebu acha kesho bana. Nini? Umeshiba, huwezi kufanya, na ukifanya utakuwa wewe una tabu kabisa, unapata tabu, pumzi utahema juu kwa juu. Kumwingilia mke ni ibada, lakini ibada hiyo pia itakushinda. Lakini ngoja uwe na njaa, utaiweza, na mpira utaucheza vizuri kabisa. Anasema Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, wama rawaitu, na sijawahi kunywa maji nikakata kiu changu, sijawahi kunywa maji nikakata kiu changu, mundhu aslamtu, tangu niliposlimu. Hajawahi kunywa maji mpaka kiasi kwamba yale maji yakakata ile kiu yake.
Anakunywa maji kidogo tu. Kwa nini? Ishtiyakan ila liqa'i rabbi, kwa kuwa na shauku ya kutaka kumuona Mola wangu. Lianna kathrata al-akli, kwa sababu wingi wa kula, qillatul ibadati, ndio uchache wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ukifanya kula kwingi wewe, basi huwezi kumwabudu Mungu, utafanya ibada chache sana. Tena hata hiyo faradhi kuiswali pia ni bahati, maanake waweza sema nitamka usiku nswali mimi ishai. Liannahu, hakika mambo yalivyo, idha kathura al-insanu al-akla, idha akthara al-insanu akla, atakapokithirisha mwanadamu kula, thaqula badanuhu, na kuwa uzito ule mwili wake, wa ghalabathu ainahu, na yatamshinda yeye macho yake, wafattarat a'dha'uhu, na vitalegea viungo vyake, fala yaji'u minhu shay'un, hatopata katika vitu hivyo kitu chochote. Wa inijtahada, na hata akijitahidi, illa nauma, isipokuwa usingizi utakuwa unamnyemelea. Haya ni maneno ya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Fayakunu kaljifa, mtu huyu atakuwa kama mzoga. Tuko katika mwezi wa Ramadhani, tunasema ni mwezi wa neema, lakini ni mwezi wa israfu kwetu sisi. Neema ni kwa yule anayemwabudu Mwenyezi Mungu, kwake ndio neema. Neema ni yule ambaye haimpiti yeye tarawehe, haimpiti Qur'ani, haimpiti dhikri, haimpiti itikafu, haimpiti jambo lolote katika ile. Lakini tunasema mwezi wa neema kwa sababu ya kula, si neema hiyo, ni israfu. Waona ni neema kukaa kula huku wala sambusa, huku wala shurba, huku wala nini, huku wala kile, hiyo ni israfu. Mtume ametufundisha maniktasada, mwenye kutumia kati na kati, tumia kati na kati, aghnahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamtajirisha mtu huyo. Wa mambadhara, na mwenye kutumia ovyo ovyo, ovyo ovyo ni hivyo, futari 10 zote mtu mmoja, afqarahu Allahu, atamfukarisha Mwenyezi Mungu. Nikimalizia na kisa cha Nabii Allah Yahya. Nabii Allah Yahya alikutana na Ibilisi. Anna Iblisa bada lahu, Ibilisi alimdhihirikia Nabii Allah Yahya, wa alayhi maaliqu, na hali ya kuwa Ibilisi yeye amebeba vijiko vingi. Faqala lahu Yahya, Nabii Allah akasema kumwambia Ibilisi, ma hadhihi, nini hivi vitu ulivyovibeba wewe? Qala, akasema Ibilisi kumwambia Nabii Allah Yahya, ashahwa, matamanio. Hivi nilivyobeba, ashahwa ni matamanio, allati, matamanio ambayo asidu biha bani Adam, ni ndio nawawindia kwa vijiko hivi, kwa matamanio haya wanadamu. Qala Yahya alayhi salatu wassalam, Nabii Yahya akasema kumwambia Ibilisi, hal tajidu fiha shay'an li, je, katika hivyo vijiko vyako wewe kuna cha kwangu hapo? Kuna cha kwangu? Nabii Yahya auliza, kuna cha kwangu hapo? Manake bani Adam na mimi katika bani Adam, mimi pia ni mwanadamu. Sasa wewe wawainda wanadamu, na je mimi hapo kipo changu? Qala, akasema Ibilisi, la, hapana, hapa kwako hakuna cha kwako, hapa hakuna, illa annaka, isipokuwa kwamba wewe shabi'ta dhata lailatan, ulishiba usiku mmoja, ulikula ukashiba, fathaqalnaka, tukakufanyia uzito, anisalati, kuswali. Huyo ni nabii.
Tukakufanyia uzito wewe kule kuswali, ukawa wewe ni mvivu wa swali na huku wajivutavuta huswali kwa nishati. Qala Yahya alayhi salatu wassalam, akasema Nabii Allah Yahya, la jarama anni la ashba'u abadan, hapana makosa, kuanzia leo mimi sitokula nikashiba. Kuanzia leo naweka ahadi, mimi sitokula nikashiba. Faqala Iblis, Ibilisi naye akamwambia, la jarama anni la ansahu ahadan abada, hapana ubaya na mimi sitompa tena mnasaha mtu yoyote kuanzia leo. Nimefanya kosa kukuambia wewe na wewe utawaambia watu. Sasa watu watajua kwamba kumbe kushiba huku ni ndoano moja katika ndoano ya Ibilisi. Sasa tuangalie Ramadhani hii ni wangapi wameshikwa na ndoano za Ibilisi? Ni wangapi? Wewe njoo kwenye tarawehe hapo uangalie. Ramadhani ya kwanza kabisa tarawehe ilikuwa mpaka kule. Kila kukicha kuongezeka futari. Kila kukicha design ya futari. Leo kukipikwa faluda, kesho kupikwa podini. Mpaka tarawehe imebaki mstari mmoja hapa, wa pili mara wa huu umekatika katikati hapo. Tena ukiangalia wamebaki ni wale wazee wale. Wazee ambao sasa kula hawawezi, kula tena hawawezi sasa. Halafu wao sasa saa zote wako wamwangalia Mungu, waona mimi sasa hivi mimi kama si usiku huu wa leo mimi sasa hivi mimi naondoka mimi. Kwa hiyo ngoja nipatilize bwana. Lakini njoo angalie mabarobaro hapo. Ameshiba yeye, yuko kwenye maskani tu, apunguza futari kwa kuzungumza. Punguza futari yako, njoo hapa ukae, watu waswali tarawih, shika msahafu wewe usome Qur'ani. Kila herufi moja wewe una thawabu 10. Kila herufi moja una thawabu 10. Soma juzu nzima uangalie utapata thawabu ngapi. Al-Imamu Ghazali anasema fahadhi fi man yashba'u fi lam yashba' fi umrihi illa laila. Huyu ni mwanadamu ambaye hakushiba katika umri wake yote isipokuwa usiku mmoja tu. Fakaifa biman la yajua fi umrihi lailatan, basi vipi atakuwa yule mtu ambaye hajapata kusikia njaa katika umri wake hata usiku mmoja? Huyu mtu atakuwa vipi huyu? Thumma yatma'u fil ibada, kisha anatamani kuwa katika watu wa ibada. Itamwezekania vipi? Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wao, kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ukisoma katika hadithi, nenda kasome katika Hayatu Sahaba, katika upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema na Aisha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umri wake wote mpaka amehama duniani hakuwahi kula chakula mara mbili. Hakuwahi Mtume kula chakula mara mbili kwa siku. Mimi na wewe tunakula mara ngapi? Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atusaidie, atujalie katika watu wema na vizazi vyetu na wake zetu, atupe nyoyo za kuweza kupigana na nafsi. Sasa ni kipindi cha maswali. Mwenye swali aulize, twaweza kulijibu inshallah, tutalijibu. Hatuwezi, tutalifanyia utafiti inshallah.